Ni imani yangu kuwa wote tumeweza kusikia kupitia vyanzo mbalimbali vya habari kuwa kulitokea na mlipuko wa ugonjwa wa polio katika nchi jirani ya Malawi mnamo tarehe 17 Februari 2022. Ugonjwa wa polio unasababishwa na kirusi cha polio ambacho huambukizwa kutoka kwa mtu mmoja aliyeathirika kwenda kwa mtu mwingine kwa kunywa au kula chakula au kinywaji kilichochafuliwa na kinyesi chenye kimelea cha ugonjwa wa polio. Virusi vya polio huzaliana katika utumbo na huweza kuathiri mfumo wa fahamu, ikiwa ni pamoja na kuathiri mfumo wa mishipa ya ufahamu, yani neva, hivyo kusababisha kupooza kwa ghafla kwa viungo ndani ya masaa machache na hata inaweza kusababisha kifo. Ugonjwa huu wa polio huathiri zaidi watoto chini ya miaka 15. Ndugu wanahabari, mkoa wa Njombe unaungana na mikoa mingine nchini kwetu Tanzania kupambana na ugonjwa huu hatari wa polio ambao hauna tiba, lakini unazuilika kwa chanjo. Nashukuru sana kwamba huu ugonjwa haujafika ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Katika kutekeleza hili, mkoa wa Njombe sambamba na mikoa mingine nchini tunatekeleza sasa awamu ya 4 ya kampeni kuanzia tarehe 1 hadi tarehe 4 Disemba 2022. Katika kuhakikisha kila mtoto anafikiwa, timu ya uchanjaji hapa ndani ya Njombe zitapita katika nyumba kwa nyumba na sehemu yoyote ile walipo watoto. Kwa mfano, timu yetu itapita sokoni, zitapita katika shule za chekechea, zitapita katika nyumba za ibada na maeneo kama hayo. Walengwa wa chanjo hii ni watoto wote chini ya miaka 5 bila kujali kama walishapata chanjo hii kupitia ratiba zao za kawaida za chanjo. Mbiu ya chanjo hii ya polio kitaifa inasema kila tone la chanjo ya polio litaiweka Tanzania salama dhidi ya ugonjwa wa kupooza. Ni muhimu kila mtoto apate chanjo hii ili kuimarisha kinga yake na kuzuia ugonjwa usiingie nchini kwetu. Chanjo ni zawadi ya maisha ya mtoto. Hivyo sote inatupasa tuelewe kuwa jamii inayochanjwa ni jamii yenye afya bora na maendeleo ya taifa. Mkoa wetu unatarajia kuchanja watoto zaidi ya 156,997 katika siku hizi 4 za kampeni. Ili kufikia lengo hili na kuhakikisha watoto wote wanaostahili kupata chanjo wanapatiwa chanjo, ninaomba nitoe rai kwa viongozi na watendaji wote wa serikali, vyama vya siasa, dini, taasisi na wadau wote katika mkoa wa Njombe tuweze kuhakikisha tunashirikiana kikamilifu na kuhakikisha jamii yote, hususan wazazi na walezi wa watoto, wanapata taarifa sahihi juu ya zoezi hili pamoja na umuhimu wake kwa afya ya watoto wetu. Ninapenda kuwakumbusha tena kuwa walengwa wa zoezi hili la kampeni ya utoaji wa matone ya chanjo ya polio ni watoto wenye umri chini ya miaka 5 bila kujali kama walipata chanjo hii katika ratiba zao za kawaida. Na kwa kipindi hiki elimu zaidi itatolewa kwa jamii yetu yote juu ya ugonjwa huu sambamba na ufuatiliaji na uchunguzi wa watoto wote chini ya miaka 15 wanaopata ulemavu wa ghafla wa viungo, ambapo Ndio vihisiwa hasa vya ugonjwa huo wa polio. Kutoa ushirikiano kwa timu za uchanjaji zitakapokuwa zinapita kwenye maeneo yetu. Mkoa wa Njombe hatujawahi kushindwa katika mazoezi kama hili. Hivyo naamini kwamba wananjombe wote mtatoa ushirikiano na wa kutosha na kuleta mafanikio ya zoezi hili muhimu. Tulifanya vizuri katika awamu za kwanza na hivyo tunatarajia pia tutafanya vizuri katika awamu hii ya nne. Kila tone ya chanjo ya polio itaweka Tanzania salama dhidi ya ugonjwa wa kupooza. Kutoa ushirikiano kwa timu za uchanjaji zitakapokuwa zinapita kwenye maeneo yetu. Mkoa wa Njombe hatujawahi kushindwa katika mazoezi kama hili. Hivyo naamini kwamba wananjombe wote mtatoa ushirikiano na wa kutosha na kuleta mafanikio ya zoezi hili muhimu. Tulifanya vizuri katika awamu za kwanza na hivyo tunatarajia pia tutafanya vizuri katika awamu hii ya nne. Kila tone ya chanjo ya polio itaweka Tanzania salama dhidi ya ugonjwa wa kupooza.
Nilivyosema, kwa kweli tulifanya uhamasishaji kwenye ngazi ya jamii kwa kiasi cha kutosha ambacho kilitupelekea kuweza kuwafikia watoto wote zaidi ya lengo lile ambalo tulikuwa tumeliweka. Na tuna imani kwa hii awamu ya nne tena, kwa namna tulivyojipanga kuanza maandalizi kwenye ngazi ya jamii, uhamasishaji, lakini pia na kupeleka chanjo na vifaa vyote kwenye ngazi ya jamii. Tunaamini kwamba na awamu hii ya nne tunaweza kufikia hilo lengo ambalo tumewekewa kwa watoto wote ambao tuliwafikia awamu ya tatu, tunategemea kuwafikia awamu hii ya nne. Na katika awamu iliyopita tulikuwa tuna lengo la watoto kama 139,000, lakini tukafikia zaidi ya 100% kwa watoto 156,997. Kwa hiyo tunategemea kwa namna tulivyojipanga, kwa kushirikiana na halmashauri, na safari hii ya awamu ya nne tutatekeleza na kwa asilimia zaidi ya 100. Nilivyosema, kwenye ngazi ya jamii tuna wale wahamasishaji ambao wanapita nyumba kwa nyumba siku tatu kabla ya kampeni, kwa kushirikiana na wale wahudumu wa afya ya msingi ambao wanaishi katika maeneo hayo hayo ambapo wanajua watu wao. Kwa hiyo kwa kupitia hivyo tunaamini kwamba watu watakuwa wameshapata habari kuhusu chanjo na kuweza kuwahimiza wazazi wote ambao watoto wao hawajapata chanjo waweze kupata chanjo. Lakini pia kutakuwa kuna ufuatiliaji kwa siku hizi nne, tuone kwamba je, nyumba hii imepitiwa, watoto wamepata chanjo, na kama hawajapata basi tunawatafuta wahusika wa eneo hilo kuhakikisha kwamba mtoto anapata chanjo. Kwa hiyo na imani watafikiwa. Na wale waliopo kwenye shule maalum kama tulivyosema, tunahusisha na shule hizi za chekechea ndogo ndogo, watafika pale shuleni.